Moja, moja, moja. Mbili, mbili, mbili. Tatu, tatu, tatu. Nne, nne, nne. Tano, tano, tano. Sita, sita, sita. Saba, saba, saba. Nane, nane, nane. Tisa, tisa, tisa. 10, 10, 10. Idadi kamili hutumika kueleza nomino zinazoweza kuhesabika. Ili tuweze kueleza idadi kamili, lazima tutumie nambari. Nambari kama sita, saba, tisa na 10 haziongezi silabi yoyote. Maneno katika ngeli ya awa na ui hutumia mmoja kama nomino iliyotajwa ni moja. Kwa mfano, mvulana mmoja, kipepeo mmoja. Katika ngeli ya ui tuko na mti mmoja, mkebe mmoja na kadhalika. Endelea kutafuta mifano katika ngeli ya awa na ui ili kujijuza zaidi kuhusu idadi kamili katika hizo ngeli zikiwa moja moja. Hapa nimetoa mifano katika zile namba ambazo hazibadiliki hata kama idadi ina kiwango kikubwa. Watu wawe sita, saba, tisa na 10, hatuongezi silabi yoyote. Soma mifano ifuatayo ili ukaweze kujifunza zaidi. Pia kuna nomino ambazo hazibadiliki katika wingi. Nomino hizi haziongezi silabi katika idadi. Nomino hizi ambazo zinahesabika na haziongezi silabi katika idadi, mifano yake nimeitoa hapa, ingawa ni mifano michache. Utasoma na kisha utaendelea kutafuta mifano zaidi ili ukaweze kufahamu zaidi.
Natumai masomo ya leo yamekuwa ya manufaa kwako. Tafadhali unaweza gawiza ujumbe huu kwa mwenzako, na pia nakusihi ukaweza kusubscribe ili tukaweza kusoma nawe katika somo lingine. Asante.